Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Nilisema katika utangulizi wa misa kwamba tangu tulipoanza kusherehekea Noeli usiku, maandiko matakatifu yalikuwa yakitueleza jinsi Mungu alivyomfunua mwana wake kati yetu. Na usiku ule wa Noeli tulisikia jinsi wachungaji walivyoongozwa na malaika mpaka wakafika kwa mtoto Yesu, wakafika mahali alipozaliwa mtoto Yesu. Tuliposherehekea tokeo la Bwana au Epifania, tuliona jinsi mamajusi walivyoongozwa na nyota wakafika alipozaliwa mtoto Yesu, na wakafika hapo kutoa zawadi zao, kumwabudu, kumsujudu. Leo tunapofanya siku hii ya ubatizo wa Bwana, Kristo bado anaendelea kufunuliwa kwetu, na kwa namna ya pekee leo tunaona kwamba ni sauti iliyotoka kwa Mungu mwenyewe kutoka mbinguni ikimtambulisha huyo Kristo kwamba ni mwana wake mpendwa na amependezwa naye. Na hilo tumedokezewa katika somo la kwanza tulilosikia kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Isaya akizungumzia mtumishi wa Bwana, mtumishi ambaye anapendezwa na Mungu mwenyewe, mtumishi ambaye kwa kupokea wito huo wa kuitwa kwa mtumishi wa Mungu anatenda yote vema na anampendeza Mungu kwa jinsi alivyotenda. Na hivyo tumesikia kwamba yeye mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Lakini yote hayo tunaona kwamba huyu mtumishi wa Mungu anayeelezwa katika somo hilo ana upole, ni mnyenyekevu, si mtu wa vitisho. Lakini kazi kubwa anayokuja kuileta ni kuleta amani kwa mataifa. Na hivyo huyo ndiye Kristo ambaye anafunuliwa kwetu kama tulivyosikia katika Injili. Na hivyo Kristo anapofunuliwa kwetu, yeye tunaona jinsi ambavyo pamoja na kwamba hakustahili ubatizo, lakini alikwenda akapanga mstari, akapanga foleni kama watu wengine ili aweze kubatizwa. Na tumesikia katika Injili kwamba pale tu alipobatizwa yeye hali akiomba, ndipo ile sauti ya Mungu ikatoka mbinguni ikimtambulisha kwamba ni mwana wake mpendwa. Na tunaona kwamba Yesu anasali kwa sababu baada ya ubatizo wake ndipo alipoanza kazi yake rasmi ya kutangaza habari njema, kazi ya kubatiza. Hivyo yale majukumu ya Yohane aliyokuwa akiyafanya kabla ya kumwandalia yeye njia yanaishia hapo. Hivyo yeye anaendeleza kutoka hapo kazi ile aliyokuja kuifanya duniani. Na anawabatiza wote waliokuwa wanamwamini, wote waliokuwa tayari kupokea ubatizo huo. Lakini tendo hilo la yeye kusali ni kama tafakari aliyokuwa akiifanya kwa ajili ya kujiandaa kwa kazi hiyo, ili aweze kujua mapenzi ya Mungu, kwamba kile anachotaka kwenda kukifanya kiwe kadiri ya ule mpango wa Mungu, mpango ambao yeye amekabidhiwa autekeleze. Na hivyo hilo vile vile tukumbushe kwamba katika maisha yetu tunatakiwa kusali pale ambapo tuna majukumu mbele yetu tunayotakiwa kwenda kuyafanya, ili yale tunayoyafanya tuweze kuyafanya kadiri ya mpango wa Mungu. Tusikurupuke, tusikimbilie kwa sababu kwamba tumepewa majukumu, tumepewa kazi fulani ya kufanya, lakini tuweze kuwa na muda wa kujitafakari na kusali mbele ya Mungu ili tuweze kujua uzito wa yale tunayokwenda kuyafanya, lakini vile vile kwenda kuyafanya yale kadiri ya mapenzi ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia jukumu hilo sisi tulio wafuasi wake, na kama ambavyo baada ya ubatizo wetu sisi tulifanywa kuwa watoto wa Mungu, hivyo ni wajibu wetu vile vile kuendelea kuyatekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, kuweza kujua majukumu yetu katika maisha yetu kwamba tuna yepi ya kufanya kama wabatizwa. Na hivyo jambo la kwanza tunapaswa kujua kwamba Tunapaswa kuendelea kuwa watoto wapenzi wa Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo Mungu anapenda atuite na ametuita hivyo. Hivyo tuendelee kudumu katika hali hiyo. Lakini vile vile sisi tukiwa wapenzi wa Mungu, basi tuweze kufanya yale majukumu ambayo Kristo ametuachia, ambayo yeye mwenyewe aliyafanya, yaani kumtangaza yeye, kumtangaza Mungu katika maisha yetu. Na hilo la kumtangaza Kristo, la kutangaza habari njema katika maisha yetu, mara nyingi tunaweza tukawa tunapata kigugumizi kwamba pengine si majukumu yangu, pengine ni ya katekista, ni ya mtu fulani, lakini haya majukumu ni ya sisi sote. Lakini vile vile haya majukumu tusidhani kwamba hatuna nafasi ya kufanya au hatuna mahali pa kwenda kufanya haya, hatuna jukwaa la kwenda kufanya haya, tusifikirie hivyo. Siku moja niliwapa mfano wa yule mama, tena nilitoa hapa kwamba kuna mama moja siku moja alijisikia kwamba ana wito wa kwenda kutangaza habari njema. Akamwendea mchungaji, akamwambia mchungaji, mimi najisikia kuwa na wito wa kwenda kutangaza habari njema, na hivyo pamoja na wito huo naousikia, lakini napata uzito wa kwenda kufanya kazi hiyo kwa sababu ya majukumu mengi ya kifamilia ninayoyafanya, na watoto 12, nina mume, kwa hivyo naona ugumu wa kwenda kufanya hayo. Na mchungaji baadaye akamwambia, lakini mama, mbona hawa wote ulio nao ndio jukwaa leo la kwenda kutangaza habari njema? Unalo kanisa la kutosha, unao watu wa kutosha wa kuwahubiria, usitafute mahali pengine pa kwenda kutangaza habari njema. Na mnakumbuka vile vile huko nyuma kuna wakati fulani wachungaji fulani walifika hapo uwanja wa ndege, wanataka kusafiri kwenda kutangaza habari njema, na wanasema kwamba wametumwa na Mungu kwenda kutangaza habari njema. Wamefika uwanja wa ndege, hawana ticket, hawana passport, lakini wanasema wametumwa. Lakini mwisho wa siku wamekaa hapo uwanja wa ndege, nadhani baadaye wakarudi. Kama walikwenda kutangaza huko walikotoka sijui. Lakini hivyo tusitafute kwamba tuende tukatangaze wapi, tuanzie pale pale tulipo, pale pale nyumbani, katika jumuiya zetu tuweze kufanya kazi hiyo. Lakini jambo lingine lililo muhimu zaidi katika maisha yetu, hayo majukumu hatuwezi kuyatekeleza vizuri tusipoomba msaada wa Mungu. Kama nilivyosema kwamba tunapaswa kusali, tunapaswa kumwomba Mungu ili tuweze kutangaza habari njema kwa uaminifu, na vile vile tuweze kutangaza habari njema hiyo kwa namna ambavyo inastahili. Kwa sababu wakati mwingine tunapofanya yale majukumu, pengine sisi tunawaza kwa namna yetu tunayefikiri kwamba ni sahihi, lakini sivyo, kwa sababu wakati mwingine tunaweka mawazo yetu zaidi, tunaweka fikra zetu zaidi kwamba hivi ndivyo tunavyopaswa kufanya. Na hilo tuliliona, tumesikia hilo katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba Petro anapofunua kinywa chake na kusema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Mtume Petro anasema hilo kwa sababu wakati ule katika kanisa la mwanzo kulikuwa na kikwazo hasa kwa Wayahudi kuwahubiria na kuwatangazia watu wengine habari njema na kuwaona watu wa mataifa mengine ambao walikuwa wakiwaita wapagani kwamba nao wanastahili ubatizo. Na hivyo walikuwa naona kwamba hawa ili waweze kubatizwa wanapaswa kwanza wafanywe Wayahudi, watahiriwe na kadhalika, ili sasa waingie katika Ukristo. Lakini hivyo ndivyo walivyowaza Wayahudi, ndivyo walivyowaza wao kwa wakati wao, kwamba wale wote ambao wanapaswa kutangaziwa habari njema wanapaswa kutangaziwa kwa namna hiyo, kwamba wafanywe kwanza kuwa Wayahudi ili baadaye waweze kubatizwa. Na hivyo ndio maana nikasema vile vile kwamba tunapotekeleza wajibu huo tusiutekeleze kwa namna zetu, kwa fikra zetu, tusitegemee fikra zetu, tumtegemee Mungu zaidi. Hata Petro mwenyewe alikuwa na kikwazo hicho, kwa sababu yeye kama Myahudi alikuwa anakubaliana na wazo hilo kwamba watu wa mataifa mengine wapagani hawakupaswa kubatizwa kabla ya kufanywa kuwa Wayahudi. Lakini alipofika kwa Kornelio ndipo alipofunuliwa na Roho Mtakatifu kwamba hicho anachokiwaza sio sawa. Na hivyo baada ya yeye kufunuliwa ndipo alipotamka hayo. Na hivyo Kristo anatutaka tusiweke mipaka hiyo, lakini kazi yetu tunayoifanya, na hasa kwa kujitambua sisi kwamba ni wabatizwa, basi tukaitekeleze kazi hiyo kwa kadiri ya mpango wa Mungu. Kristo mwenyewe atusaidie katika kazi hiyo, lakini daima tumombe katika maisha yetu ili tuweze kutekeleza wajibu huo. Tumombe Mungu atusaidie Hasa sisi wenyewe kushika ahadi zetu za ubatizo, ili kwa njia hiyo sisi tuweze kutambulika kuwa ni watoto wapenzi wa Mungu, na kwa namna hiyo tutakuwa tumeanza kazi ya kumtangaza Kristo, kwa sababu watu wanatutambua kwamba tuko hivyo. Na baada ya hapo basi tuweze kusonga mbele, hatua moja mbele na kadhalika. Kristo ametambulishwa kwetu kama mwana mpenzi wa Mungu, na sisi wabatizwa tumebatizwa kwa jina lake, tumeitwa watoto wapenzi wa Mungu. Basi siku zote tuwe hivyo, siku zote tutafute utakatifu, tukijua sisi tumeitwa kwa watoto wapenzi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.